Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Hongereni sana, mmemaliza msimu kwa kuwa mabingwa. Hilo ni moja. Pili, kwa nafasi yako, kuna swala zima la linaloendelea hivi sasa Dar es Salaam Young Africans, swala zima la wanachama na nataka tulizungumzie hilo, maana sasa hivi msimu mpya wa Dar es Salaam Young Africans ni tayari sasa umeshafika wa kila mwanachama. Inapofika Julai 1 hakuna wanachama hata mmoja, maana yake wanachama unakuwa umekoma rasmi, maana yake mnaenda kuanza msimu mpya wa Dar es Salaam Young Africans, na sasa hivi tunazungumzia ni msimu wa 26 27 hapa tuliokuwa nao. Unawaambiaje mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans ambao kuelekea msimu huu tayari ni rasmi, sasa tunaanza msimu mpya wa kadi wa kujisajili kuona muundo mzima wa wanachama?
Kwanza ni lazima tuwakumbushe wanachama, tuwakumbushe mashabiki wakereketwa na wapenzi wa klabu ya Yanga. Klabu hii tumeanza mfumo rasmi baada ya kufanya marekebisho katiba yetu 2021 tulianzisha kusajili wachezaji kidigitali, no, wanachama kidigitali samani. Kwa tunatambua kuwa thamani ya mwanachama ni moja zaidi, na mtu ambaye kweli anaipenda Yanga ni lazima afanye kujihusisha na hii klabu direct moja kwa moja. Unajihusisha vipi? Kujihusisha maana yake ni kuwa na kadi ya wanachama. Ukiwa mwanachama, tafsiri yake wewe unalipa ada yako wanachama, unasaidia klabu yako, klabu yetu kupata mapato kupitia wanachama. Lakini vile vile tunakutambua rasmi wewe ni mwanachama wa klabu hii, maanake unachangia, maanake unatakiwa upate faida mbalimbali kupitia kadi yako ya wanachama, kwa sababu kadi yetu ya wanachama zina faida nyingi. Ya kwanza, ukiwa na kadi yetu ya wanachama unaweza kutumia kama N-card kuingia viwanjani, kutumia kwenye vivuko, kutumia katika mwendo kasi na kadhalika. Lakini ukiwa na kadi ya wanachama tafsiri yake ni nini? Hiyo ndio itakuwa ni jambo kubwa zaidi. Ukiwa na kadi ya wanachama tafsiri yake wewe umeamua kuiunga mkono klabu yako kwa msimu huu unaokuja, maana yake wafanikiwe kama msimu uliopita. Usipokuwa mwanachama, maana yake umeshindwa kusaidia klabu yako kupata mafanikio kwa msimu unaokuja. Na klabu hii imetengeneza njia rahisi ya kupata wanachama rahisi zaidi. Ukiwa na shilingi 29,000, 5,000 ni kadi, 24 ada ya wanachama, unapata kadi yako ya wanachama kokote duniani. Nitakushangaa leo hii unajiita mpenzi mkereketwa, si nani, hauna kadi ya wanachama, ni aibu. Kama hii klabu imeweza kuweka mifumo rahisi ya kuwa mwanachama, wewe kwa nini mpaka muda huu haujawa mwanachama? Sababu ni zipi? Kama tumetengeneza huo mfumo, na mfumo nimekuambia ni fedha rahisi shilingi 29,000. Hakuna mtu ambaye atashindwa kulipa shilingi 29,000 ndani ya mwaka mzima. Na mfumo wetu umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 kwa mfumo wa serikali, kuwa inapofika tarehe 1 mwezi wa 7 wanachama wetu wote duniani wanapaswa walipe ada za wanachama, kwa sababu ndio unaanza msimu mpya kwa msimu unaokuja wa ligi. Sasa hilo ni jambo zuri zaidi na jambo ambalo inapaswa mashabiki ambao hawana kadi wawe wanachama, wakereketwa ambao una kadi kuwa mwanachama, kwa sababu unajiweka DNA kati ya wako wewe pamoja na klabu yako. Sasa hili ni jambo la msingi zaidi, na mimi nataka na shauri matawi ya wanachama ambao bado hawajalipa ada za wanachama, mwanachama mmoja mmoja lipa ili kurahisisha tawi lako kupata ithibati ya mwaka 2026 na 27. Tushaanza, baadhi ya matawi yameanza wanachama wao kulipa hizo ada. Sasa kama mtu analipa ada, maana yake ana haki ya kudai mafanikio ndani ya klabu, na tunasema mwakani tena. Tafsiri ya mwakani tena maana yake huyu mwanachama akishalipa ada anachosubiri maana yake ni nini? Jambo la kwanza tunaenda kusajili kwa itamsaidia sisi kwenye klabu kuweza kupata na kuunganisha kwa ajili ya usajili. Ili mwakani upate furaha ni lazima ulipe kadi yako ya wanachama. Ndio maana tunasema ujanja ni usajili, kadi bila malipo ni mzigo. Mwanachama wa kweli ni lazima atalipa kadi yake ya wanachama. Ukishakuwa na kadi inapaswa ulipe ada ya wanachama. Na mimi nashukuru matawi ambayo anaendelea kulipa, na bahati nzuri sisi wanachama wetu wanauelewa mkubwa jinsi ya kulipa ada ya wanachama. Lakini kama kuna mtu anataka kadi ya wanachama, labda yuko sehemu yoyote, namba yangu ni 0656221317. Nipigie muda wote, niambie una changamoto ya kadi, niambie unahitaji kadi, niambie kitu chochote ambacho kinahusiana na wanachama na nitakusaidia, kwa sababu tunataka tuwe klabu pekee ya duniani Yenye wanachama wengi nyuma ya Real Madrid, kwa sababu kwa Afrika sisi ni nafasi ya pili kutoka National Al, wana wanachama almost 500,000. Tunafuata sisi kwa Afrika, tunataka kuwazidi National. Tutawazidi vipi? Ni wanachama wapya kwa sajili na mashabiki ambao mko katika ushabiki lazima mjiunge katika wanachama ili tuweze kukusanya. Tunaamini Yanga tuna watu ambao wengi wanahitaji na sisi ambao tumepewa nafasi tuje tuweze kuwasaidia.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana. Matawi mengi huwaga yanaanza na wanachama wanakuwa wengi, lakini kadri muda unavyoenda ni kama mihemko hivi, wale wanachama wanaanza kupungua kadri msimu unavyoenda. Mtu anabaki na kadi tu kwamba hailipii, lakini anabaki kusema yeye mwanachama wa Yanga. Ukimuuliza wewe ni mwanachama wa Yanga, anakuonesha kadi yake, kumbe ile kadi haijalipiwa, inawezekana ikaa na miaka 3 nyuma.
Sasa sisi katiba yetu imesema mtu ambaye akulipa ada ndani ya miezi 6 baada ya msimu upya, si ndio? Maana yake yule sio mwanachama kwa sababu hajalipa ada. Tunasema mwanachama ni yule ambaye amelipa ada zake. Umeelewa? Alipa ada zake zote ndio mwanachama. Na njia rahisi tunalipa kwa simu au unaweza kulipa kwa benki. Kwa mtu kama ana kadi anasema mwanachama, sisi tunamtambua sio mwanachama. Yeye anafanya mwanachama kwa sababu ana kadi. Kadi bila malipo nimekwambia ni mzigo. Yaani kadi haikupi ithibati wewe kuwa mwanachama. Inakupa sifa ya kuwa mwanachama ni pale tu unapolipa ada yako ya wanachama, na njia rahisi. Na bahati nzuri katika asilimia kubwa tunaambia haya maarifa yanatakiwa yawafikie na tusaidie, kwa sababu haiwezekani kitu ambacho unachokipenda ushindwe kugharamia. Klabu inakutengenezea furaha, klabu inakupa makombe, unashindwaje kulipa shilingi 24,000 ndani ya mwaka? Changamoto inakuwa vipi? Yaani almost maana kwa kila mwezi 2,000 mbili kwa miezi 12 maana yake shilingi 24,000. Unashindwaje kulipa shilingi 24,000? Kwa ndio maana tukasema wanachama wetu ni waungwana na ni waelewa zaidi kwa wametuunga mkono kulipa ada za wanachama, na asilimia kubwa wanalipa ada za wanachama. Na hii tunaendelea na kampeni ambayo tunaamini ndani ya hii miezi 6 utakuja kupata matokeo positive kwa ajili ya kuhusu katika idara ya wanachama pamoja na wanachama ambao wanaendelea kulipa ada zao kwa kila msimu.
Neno la mwisho la kumalizia.
Neno la mwisho kumalizia ni moja tu. Kama mtu hauna kadi ya wanachama, nitafute kokote, tafute DM, nipigie namba yangu ya simu nimetaja hiyo, si ndio?
Yeah.
Neno la mwisho, tunahitaji wanachama wa klabu hii kongwe na kubwa barani Afrika. Klabu au uongozi umepambana msimu uliopita, tumekusanya makombe manne. Inawezekana hii hamsemi waandishi wa habari, inawezekana ni bahati mbaya au kwa makusudi hamsemi. Ukichukua tarehe 16, ngoja nikusaidie, tarehe 16 mwezi wa 8, tarehe 16 mwezi wa 8 Yanga alichukua kombe lake la kwanza, Lion Sport ilichukua Rwanda. Ilimpiga Lion Sport goli 3. Alipiga Pacome, alipiga Andy Boyeli, akapiga na Bakari Nondo Mwamnyeto, Smile Defender, si ndio? Kombe la pili Yanga akachukua tarehe 16 mwezi wa 9, Pacome Zouzoua anafunga goli moja, anafunga Simba katika ngao ya jamii. Inawezekana watu wamesahau katika nchi hii. Lakini Yanga ikaja kuchukua kombe tarehe 13 Januari mwaka hii, nazungumza mwaka 2026, hii kunazungumza mwaka 2025. Nikizungumza tarehe 8, tarehe 16 mwezi wa 8 tulichukua mwaka 2025 pale Rwanda. Nikizungumza tarehe 16 mwezi wa 9 tulichukua 2025, tulichukua ngao ya jamii pale katika uwanja Benjamin Mkapa. Tukizungumza tarehe 13 Januari tumechukua kombe mwaka 2026, tumechukua kombe kubwa kuliko kombe yote, kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, tunamfunga Azam 5-4. Tumechukua kombe mara mwisho mwezi wa 6 tarehe 30 ambao tumechukua kombe mbele ya JKT baada ya kumfunga chuma tatu. Kwa hii klabu imepambana ndani ya msimu 25 26 amechukua vikombe vinne. Ndio the best team yani nazungumza duniani, hakuna timu ndani ya msimu 2025 26 imechukua vikombe vinne zaidi ya Yanga Sports Club. Kama uongozi umepambana, imekusanya vikombe vinne kwa ajili ya kutengeneza furaha za wanachama ambao wamelipia ada zao za wanachama, si ndio? Je, wewe ambao 2026 na 27 haujalipia ada yako za wanachama na uongozi unasema unapambana, jana amemtambulisha kocha, wewe unatakiwa uunge mkono klabu hii kwa kulipa ada zako za wanachama. Mafanikio viongozi watatupambania kwa ajili ya hayo mafanikio ambayo wanahitaji furaha. Mwakani tena tutachukua yote.
Shukrani sana.
Asante.